Tumeishia pale mfalme amemfuata Sister na akamweleza ukweli kwamba amsaidie kutafuta mfalme sahihi kati ya watoto wake wanne alio nao, mmoja ndio anatakiwa awe mfalme. Kwa vile yeye ni mzazi hivyo anawaona wote wapo sawa tu. Sister hakuwa na pingamizi sababu ni kitu kizuri alichoambiwa kukifanya. Sister akakubaki akasema, usijali mfalme, nitafanya hivyo kwa ajili ya ufalme huu ili uwe mikono salama. Kweli Sister baadaye amekaa anafikiria afanye kitu gani ili aanze kuzijua tabia za wale watoto. Watoto wapo wanne, ila mmoja hapendi kabisa kuongea na watu, muda wote yeye amejifungia chumbani kwake, ila Sister akaona huyo ndio aanze naye amjue vizuri kwa nini anapenda kujitenga. Siku ya kwanza Sister akaenda kumtembelea mwana wa kwanza wa mfalme aitwaye Prince Elian. Elian alikuwa tofauti. Hakucheka na watu, hakupenda mazungumzo, na mara nyingi alikaa pekee katika bustani ya kifalme akisoma au kutazama mbinguni. Wengine walidhani ana kiburi, wengine walidhani ni mwoga. Lakini Sister hakutegemea maoni ya watu, alitaka kumjua mwenyewe. Alipomkaribia Elian, alimkuta amekaa chini ya mti mkubwa wa mzeituni, akiwa na kitabu mikononi. Sister alimsalimu kwa heshima. Sister: amani iwe juu yako, mtoto wa mfalme. Naweza kukuuliza maswali matatu? Prince Elian kwa sauti ya utulivu, karibu. Najua hauko hapa kwa maneno ya kawaida. Sister Clarissa akaanza kuuliza swali la kwanza. Ukiwa mfalme, unatembea mtaani na kuona maskini amelala barabarani, lakini walinzi wako wanakuambia ni mtu hatari. Unafanya nini? Jibu la Elian, nitamkaribia kwa macho ya huruma, si hofu. Nitamwamuru apelekwe sehemu salama na nimtafutie historia yake. Mara nyingi watu wenye giza wamepitia mateso makubwa. Sister akatikisa kichwa kwa mshangao. Swali la pili, una zawadi ya fedha. Unaweza kuwapa ndugu zako au kujijengea kasri jipya. Unachagua nini? Jibu la Elian, kasri halinipi amani ya moyo, lakini kuwapa ndugu zangu, ninajenga uaminifu na familia. Mimi ni tajiri nikiwa nao. Sister alitabasamu, moyo wake ukaanza kuona mwanga. Swali la tatu, kuna watu wengi hawakupendi kwa sababu hawakuelewi. Je, utalazimisha mapenzi yao kwa mamlaka? Jibu la Elian, la. Nitakaa kimya na kwa matendo mema, siku moja watagundua kuwa siogopi upweke na kamwe siwaumizi kwa sababu ya maoni yao. Sister alinyamaza kwa muda. Machozi ya furaha yakaanza kujikusanya. Ndani ya kimya chako kuna hekima isiyo na kelele. Moyo wako umejificha kwa dunia, lakini si kwa Mungu. Sister akaamua kumuuliza swali ambalo wengi wanashindwa kumuuliza mtoto yule. Hivi ni kwa nini unapenda kujitenge peke yako? Watu wengi humu ndani wanakuogopa, hawataki kuwa karibu na wewe, unajua ni kwa nini? Elian akasema, mimi sijitengi bali hatufanani tu tabia. Napenda kusoma vitabu, napenda kujifunza elimu mpya kila siku, ila wenzangu hawapendi hivyo vitu, hatuwezi kuwa sawa, ndio maana muda mwingi siko nao. Kibaya zaidi, hakuna watu wa nje ya ufalme wanaruhusiwa kuchangamana na sisi, ndio maana sina marafiki wapya, ila nimeshazoea. Sister akasema, sawa mwana wa mfalme, nafurahi sana kwa kunipa heshima ya kuongea na wewe, nitakutafuta, tutaongea tena kwa mara nyingine. Basi Sister akaondoka kimya kimya kuelekea kwa mwana wa pili wa mfalme. Sister akagundua huyu mtoto ana moyo mzuri sana, lakini pia ana akili na busara nyingi. Baada ya kuondoka kwa Elian, Sister aliendelea kwa kasri ya pili alikoishi Prince Kyle, mtoto wa pili wa mfalme. Tofauti na kaka yake, Kyle alipenda sifa, mavazi ya dhahabu na kujionyesha kwa kila mtu. Ukifika kwake, ungemkuta akijipamba mbele ya kioo au akiwa na watumishi wake watano wakimshangilia kila alichokisema. Siku hiyo, Sister alipofika, Kyle alikuwa anakula chakula cha kifahari huku muziki ukipigwa pembeni. Alipoona mtawa akiingia, alitabasamu kwa dharau. Huyu sasa anakuja kufanya nini kwangu? Akaongea kwa sauti ya chini kuwaambia wafanyakazi wake, kaa hapa, nikujibu haraka nisije nikapoteza muda wangu wa kifalme. Sister aliketi kwa utulivu. Hakuwa na haraka wala hasira. Akamwomba Prince, naomba tufanye mazungumzo kidogo kama hutojali. Kyle akasema sawa, hamna shida. Basi Sister akaanza kuuliza swali la kwanza. Ukiwa mfalme, unakutana na mkulima aliyepoteza kila kitu katika mafuriko. Anakusihi msaada. Unafanya nini? Kyle alicheka kicheko cha dharau. Siwezi kusaidia walioshindwa maisha. Mkulima aliyeshindwa kulinda mashamba yake hafai. Aende akaanze upya, si kazi yangu kumwokoa kila mtu. Sister akapata kitu. Swali la pili, ukipewa nafasi ya kutoa haki baina ya rafiki yako na mpinzani wako, na rafiki yako ana makosa, je, utamhukumu kwa haki? Kyle alitikisa kichwa kwa majivuno. Kwa nini ni hukumu rafiki yangu? Marafiki ni mali ya mfalme. Haki ni kwa wale wanaoipigania, si kupewa bure.
Sister akaona macho ya Kyle hayana huruma na moyo wake umejaa ubinafsi. Swali la tatu, unajua kuna watu hawakupendi kwa sababu ya kiburi chako. Je, utajirekebisha? Kyle alisimama na kusema kwa sauti kubwa, wasiopenda mfalme ni wajinga. Sitaacha kuwa mimi kwa sababu ya watu dhaifu. Wanaweza kuondoka, mimi sihitaji kuwapendeza. Sister akainamisha kichwa chake. Akaona tofauti kubwa kati ya kaka wawili. Mmoja husema kidogo lakini ana hekima kubwa. Huyu mwingine hupiga kelele, lakini akili yake imejaa upepo wa majivuno. Sister akamwambia Prince Kyle, asante sana kwa kunipa muda wako na hukuru sana kwa muda wako, mimi naondoka sasa. Prince akaikisa kichwa kwa sheria amemruhusu Sister aondoke. Basi Sister akaondoka kimya, huku moyo wake ukijua ufalme hauwezi kumilikiwa na mtu anayejipenda kuliko watu wake. Baada ya kumalizana na Prince Kyle, Sister Clarissa alitembea kuelekea upande wa mashariki wa kasri, ambako aliishi Princess Alina, mtoto watatu wa mfalme. Alina hakuwa na walinzi wengi, wala haishi kwenye fahari nyingi kama ndugu zake. Mara nyingi alikuwa akisaidia wapishi, wahudumu na hata wagonjwa wa kasri. Watu wengi walimpenda kwa sababu hakuwa na kiburi. Alikuwa mpole lakini mwenye msimamo. Sister alipomkuta, Alina alikuwa kwenye bustani, akimwagilia maua pamoja na mtumishi mzee. Sister, binti wa mfalme, ninaweza kuketi na wewe tukapiga stori kidogo? Maswali matatu ya moyo. Je, utanijibu kwa kweli? Princess Alina akitabasamu kwa upole, karibu Sister. Najua uko hapa si kwa hukumu, bali kwa kutafuta ukweli. Uliza tu. Swali la kwanza, ukiwa malkia, unakutana na mtu aliyekukosea sana zamani, lakini sasa anahitaji msaada wako. Utafanya nini? Jibu la Alina, nitamsaidia. Si kwa sababu alistahili msaada, bali kwa sababu moyo wa kifalme hausimami juu ya kisasi. Msamaha ni nguvu kubwa kuliko kisasi. Sister alinyamaza kwa mshangao. Alina hakujibu kwa akili tu, alizungumza kwa moyo. Swali la pili, wananchi wako wanakupenda sana. Unajuaje kwamba hujageuka kuwa malkia wa sifa tu, badala ya malkia wa haki? Jibu la Alina, nitaendelea kujitazama kila siku. Nitazungumza na watu wa kawaida, nitakubali kukosolewa, na nitawapa nafasi maskini kuzungumza nami. Maoni ya watu wa chini ndiyo hupima uadilifu wa juu. Sister akatabasamu. Malkia wa kweli huanza kwa kujifunza. Swali la tatu, ukiamrishwa kufanya jambo lisilo la haki na watu wenye mamlaka, utatii au utasimama? Jibu la Alina, nitakataa kwa heshima. Haki haibadilishwi na sura ya mamlaka. Ikiwa sitasimama kwa haki sasa, siwezi kuwa kiongozi wa kesho. Sister akainamisha kichwa kwa heshima. Macho yake yalijawa na machozi. Kwa mara ya kwanza alihisi uzito wa hekima kutoka kwa binti huyo mdogo. Binti wa mfalme, alisema kwa sauti ya chini, moyo wako ni kama chemchemi ya maji safi. Umetunzwa ndani ya bustani ya hekima. Sister akaondoka kwa upole, huku moyo wake ukielekea sasa kwa mtoto wa mwisho wa mfalme. Baada ya kuondoka kwa Princess Alina, Sister alielekea sehemu ya mwisho ya kasri kumtembelea Prince Darion, mtoto wa mwisho wa mfalme. Darion alikuwa na sifa ya kuwa na moyo wa kusaidia, kupenda watu na hata kuonyesha huruma kwa wanyama. Lakini kulikuwa na jambo moja lililomkosesha watu wengi, hasira zake za haraka. Akiudhiwa kidogo tu, alijibu kwa maneno makali au kuonyesha uso wa ghadhabu. Lakini bado, mfalme alimwambia Sister, muone kwa macho ya uvumilivu, si hukumu. Alipofika, Darion alikuwa akiwasaidia mafundi kuchonga viti kwa mikono yake. Alipomwona Sister Clarissa, alisimama na kusema, Prince Darion, karibu, najua kwa nini uko hapa. Najua si mkamilifu, lakini niko tayari kujibu. Sister akaketi. Akaanza kuuliza swali la kwanza, ukiwa mfalme, afisa wako mkuu atafanya kosa kubwa hadharani na kukuaibisha. Utafanya nini? Darion alinyamaza kwa sekunde chache, akavuta pumzi ndefu. Kwa kweli, ningeudhika sana. Lakini ningeomba nitulie kwanza kabla ya kuchukua hatua. Hasira ya haraka haileti haki. Ningemsikiliza, nione ukweli wake. Kisha ningeamua kwa hekima, si kwa hasira. Sister aliona mabadiliko. Darion alikiri udhaifu wake, lakini pia akajua namna ya kupambana nao. Swali la pili, kama watu wanakupinga hata ukiwa na nia njema, utajilinda kwa nguvu au kwa subira? Darion alishusha macho. Ningejaribu kujieleza kwa upole, lakini nikiona wanazidi kunivunja moyo, hasira hunijia haraka. Hilo bado nalijifunza. Lakini siwapigi, siwadhalilishi. Hata nikikasirika, huwa siwezi kulala bila kuomba msamaha. Sister aliandika hilo kwa upole, hasira ya haki hujifunzwa, sikuzuiwa kabisa. Swali la tatu.
Je, ukipewa kiti cha enzi, unaweza kuzuia hasira zako zisije kuwa sumu kwa watu wanaokuamini? Darion alitazama mikono yake iliyojaa vumbi la kazi, akasema kwa sauti ya kweli, ndiyo changamoto yangu kubwa. Lakini nataka kujifunza. Nimeanza kutembea na mzee wa hekima, ananifundisha kuvuta pumzi kabla ya kuamua. Sitaki kuumiza. Sitaki kuwa mfalme wa hofu, nataka kuwa mfalme wa rehema. Lakini bado najijenga. Sister akahisi moyo wake kuguswa. Hakujua kama Darion atakuwa mfalme, lakini alijua huyu kijana ana roho nzuri na moyo wa kutaka kujirekebisha. Sister akamshukuru mwana mfalme na kuweza kuondoka. Ile sister amekaa chumbani kwake anajiuliza, je, unadhani sister atafanya maamuzi mazuri ya kumchagua mfalme sahihi au la? Basi usiache kunugolu na kuandika parteni, pia usiache kusubscribe.